Disemba 9, ndugu yangu Mtanzania, usije ukajaribu kutoka, utakufa. Kwa sababu hao wanaopanga maandamano, kumbukeni, wamesema wanakwenda kutafuta silaha wanapozijua wao. Je, hawa watu kweli wanahitaji mabadiliko? Wanapinga utekaji au wanataka kufanya nini? Hawa watu nia yao kubwa, madai yao, wanataka kulipindua taifa. Wanataka kulipindua taifa. Wanataka kumpa nani hilo taifa? Leo hii hawa watu kweli wamefurahi walivyoona vijana wamekufa na wamepata sababu pale pale. Vijana wamekufa na Oktoba tarehe 9 tunawaleta tena vijana wengine muwaue. Jamani, Tundu Lissu ana kisasi, niwaambieni tu ukweli. Katika mtu ambaye aliyemtendea wema ndani ya taifa hili ni mtu mmoja tu. Tundu Lissu alitendewa wema na Daktari Samia Suluhu Hassan. Na hao Wazanzibari wanaowatukana ndio waliomtendea wema Tundu Lissu. Aliyetoa helikopta kumpeleka Nairobi alikuwa Turki, marehemu ni Mzanzibari. Nawaambieni ukweli, aliyemsaidia Tundu Lissu kumpa helikopta mpaka kumfikisha Nairobi si mwingine, alilipa mtu mmoja anaitwa Turki ambaye ni Mzanzibari. Na alilipa helikopta ile kwa nini? Kwa sababu Wazanzibari asili yao wana utu. Baada ya kwenda, mtu wa kwanza kwenda kumtizama Nairobi baada ya Tundu Lissu kupata ndani ya serikali alikuwa ni makamu wa rais ambaye ni Daktari Samia Suluhu Hassan.